Kwema kabisa.
Ya, mshukuru Mungu.
Tuanze hapa. Young Africans na mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwanza mchezo kiujumla utakuwa mchezo wa design gani?
Ya, ni mechi nzuri, mechi ambayo itakuwa na ufundi, ni mechi ambayo itakuwa na kasi, ni mechi ambayo tactically tunatarajia walimu wote watafanya kazi nzuri sana. Ndiaye kwa upande wa TP Mazembe tunajua ni tactician, tumeona akiwa anafanya hivyo akiwa na Horoya, lakini pia tunajua pia Ramovic, tuliona mechi iliyopita alitumia mfumo akiwa na viungo wengi sana. Kwa bahati mbaya Yanga walipoteza mechi kwa mabao mawili. So ni mechi ambayo tunatarajia itakuwa na kila kitu, ni mechi ambayo itakuwa na magoli, lakini ni mechi ngumu sana kwa Yanga kwa sababu TP Mazembe ni tofauti na ambavyo wengi tulitarajia. Kwenye sama walipoteza wachezaji 7 muhimu kwenye kikosi chao ambao waliondoka kina Likonza, lakini pia kuna huyo nani Philippe Kinzumbi wachezaji 7 wote waliondoka, na kibaya zaidi wamefungiwa kutofanya usajili, lakini bado wana wachezaji kama kina Zemanga Soze, akina Ngimbi, unawaona wanafanya kazi nzuri sana. Ukimzungumzia mtu kama bwana mdogo Oscar, anaitwa somebody Oscar nani sijui, Oscar Kabwiti, mmoja kati ya mawinga wenye kasi na uwezo mkubwa sana.
Oscar Kabwiti.
Hata mechi iliyopita alikuwa man of the match, umeona eh. Lakini pia unaangalia wachezaji ambao wako nao kwenye midfield wanafanya kazi nzuri sana, safu ya ushambuliaji, eneo pia la ulinzi. Kwa hiyo Yanga watarajie kuwa na mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo wanatakiwa kuwa makini sana kwenye transition, wanatakiwa kuwa makini sana kwenye set play, mipira ya kutengwa, kwa sababu anytime wanaweza kuconcede magoli. Na kama Yanga watakubali poteza hii mechi, nadhani safari yao ya kwenda robo finali itakuwa inafifia, kwa sababu ukicheza mechi tatu mfululizo bila pointi hata moja, and then sahau kabisa kwenda quarter final. Kwa na mechi ya away dhidi ya Omdurman. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya vyovyote wanavyoweza kushinda mechi ya kesho ili kuweza kufua matumaini yao kwenda mbele.
Pengine Young Africans mwaka mmoja uliopita alipata matokeo pale kwenye dimba la TP Englebert Mazembe. Hiyo itaweza kuwa advantage kwenye mchezo wa kesho.
Yeah, inawezekana, lakini tunaangalia football wanaocheza Yanga sasa hivi hairidhishi. Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji haifungi magoli. Mechi iliyopita wamegusa mpira mara moja kwenye penalty area ya MC Alger. Ukitazama defense sasa hivi Ibrahim Bacca, Djigui Diarra sio wale wa misimu miwili iliyopita. Kwa bahati mbaya pia ukitazama mtu kama Job naye amekuwa ni injured prone, leo yupo kesho hayupo. Shedrack Boka naye ni machela all the time. Kwenye midfield Khalid Aucho hapatikani, Stephane Aziz Ki kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo kila eneo unaloliona la Yanga sasa hivi haliridhishi. Kwa bahati mbaya wamebadilisha mwalimu katikati ya msimu, unajua. Akija kocha mpya anahitaji muda kuweza kuadapt, kuwajua wachezaji. Yaani sasa hivi ni kama anapanga tu wachezaji, hawajui wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo naye ni kama anabahatisha. Na binafsi mimi bado sijakubaliana na Ramovic tactically. Kuna namna bado ana weakness ambazo ukiangalia hujui itakuwaje, lakini kimsingi Yanga wana mechi ngumu sana.
Hasa tumezoea kwenye timu pindi ambapo yanafanyika mabadiliko kwenye bench, kwa maana kwamba anakuja mwalimu mpya, kunakuwa na kama hamasa kwa wachezaji, kitu ambacho tumekiona kwenye michezo ya Yanga toka aje Ramovic hakijaonekana. Mimi binafsi nadhani shida iko sehemu gani?
Mi binafsi nilikuwa najiuliza na mimi sielewi. Na kwa mfano Man United wameachana na Ten Hag, amekuja Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy hakupoteza mechi. Van Nistelrooy inawezekana sio kocha huyo ambaye ana tactically ni mzuri, lakini amefika ametoa hamasa na kila mchezaji anapambania nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wameamka, wameperform. Hicho kitu Yanga hamna. Yaani kwa hiyo yani wewe unavyojiuliza na mimi ndo nachojiuliza. And then tactically kuna namna unaona huyu kocha vipi? Huyu kocha hajawahi kufundisha timu yoyote ya CAF Champions League. Hajawahi kufundisha timu yoyote ya Confederation Cup. Timu yake ya kwanza Afrika ni TS Galaxy. Galaxy yenyewe msimu wake wa kwanza wamemaliza nafasi ya 6. Msimu wa pili ni kama alikuwa anawapeleka shimoni. Umeona Yanga wamekwenda kule wamemchukua yule kocha. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwangu mimi nadhani
Kwenye kikosi hicho cha Yanga sasa kuna wachezaji ambao wana mafanikio makubwa kwa Afrika. Tunamzungumzia mtu kama Clatous Chama, lakini pia Yanga hiyo iwapo wachezaji ambao wamepata mafanikio na Yanga back to back kwa miaka karibuni mitatu. Anakuja mwalimu ambaye CV yake ni ndogo na hata timu aliyotoka rekodi yake kwenye mashindano ya kimataifa. Inawezekana kwamba kuna namna hata wachezaji wenyewe imani yao, tuache na training kwenye viwanja vya mazoezi, kwamba wanaona ni mwalimu ambaye hawezi kufanya kutufikisha sehemu yoyote.
Hiyo pia huwa ipo. Mwalimu unakuja hauna experience, haujawahi kuachieve vitu vikubwa as a coach.
Unakuja kwenye dressing room ambayo ina Chama, ina Stephane Aziz Ki, ina watu kama kina Prince Dube, umeona? Yaani ina watu ambao wana ego, yani wanajua wameshinda huko walikokuwa, tayari wamescore magoli ya kutosha. Wanatarajia mwalimu uje na vitu tofauti na vile ambavyo wamewahi kuviona. Sasa mwalimu unapokuwa unatoa mbinu ambazo haziwaridhishi, mchezaji mmoja atatoka ataanza kuwauliza wenzake, hivi mnamuelewa huyu mwalimu? Mnaelewa anachokitoa? Mchezaji mwingine atasema, ah, mimi simuelewi, huyu mwalimu wa ovyo huyu, haeleweki. Mwingine atamwambia mwingine, tayari mwalimu unapoteza dressing room, wachezaji wanapoteza imani na wewe. Kwa hiyo sometimes ukiwa na timu ambayo unajua, tukizungumza Galactico, Yanga ni Galactico kibongo bongo. Yaani wamekusanya nyota wengi, yani masuperstar wamewaweka pale. Kwa hiyo ukiwa na dressing room ambayo imejaa Galactico, imejaa majina, unatakiwa pia kuwa na kocha ambaye ana ego, amefanikiwa kweli kweli. Kwa mfano kama Gamondi alikuwa na uwezo wa kudili vizuri na wale wachezaji. So, Gamondi amefundisha Warabuni, Gamondi amefundisha Mamelodi Sundowns. Yaani kule amekutana na magwiji kweli kweli, Pacome. Umwambii chochote. Kwa hiyo kwa Ramovic sijui itakuwaje.
Unamuona kula Christmas?
Christmas. Nasikia taarifa kwamba akipoteza na TP Mazembe wanaweza wakamnyoa.
Ansi.
Nasikia tu na mimi.
Kwa mabegi kashaandaa tena.
Sasa itadipendi.
Hans, pengine ni sahihi tuseme kocha Young Africans imempalia club ni kubwa kuliko CV ya kocha.
Huo ni ukweli. Yani Yanga ni kubwa kuliko Ramo. Yeye mwenyewe kaja kutafuta CV pale. Kwa hiyo watu wakiangalia yaliyomo hayamo wanamnyoa. Bongo hamnaga sijui mambo ya project sijui kuvumiliana. Hakuna vitu kama hivyo. Yaani watu wanataka matokeo papo kwa hapo. Ukizingua watu wanakunyoa.
Sasa kuelekea sasa mchezo wao na TP kesho.
Pengine
Unadhani kuna michezo miwili tumeshuhudia, mchezo dhidi ya Al Hilal, mchezo dhidi ya MC Alger, hata shoot on target sijui amepiga dakika za 80.
hawana
Nini ambacho Yanga
Hawakuwa nayo.
shida.
Wamegusa mpira mara moja kwenye box.
sawa, nini ambacho unadhani kiufundi Yanga wakikifanya kwamba hiki kikifanyika wana uwezo wa kuibuka hata na ushindi kwenye mchezo?
Trust me, mbinu ya kwanza au ufundi wa kwanza ni wachezaji kuwa willing kuitumikia timu. Yanga wanahitaji 100% ya Azizi uwanjani, wanahitaji 100% ya Pacome, wanahitaji 100% ya Musonda, wanahitaji 100% ya Boka, sijui nani, wachezaji wote. Ukiwa na wachezaji ambao wako tayari kuipambania timu, mwalimu hata ukiimplement vitu vyako vitaweka out, kwa sababu kuna muda wachezaji wao binafsi wanaweza kuamua mechi. Wachezaji hawawezi kuamua mechi kama hawako sawa na hawako willing kuipambania timu. Msimu huu kuna wachezaji wengi wa Yanga wameshuka, wengi wameshuka, yani hauelewi, haujui tatizo kama ni fitness au wamekata tamaa. Kwa kitu cha kwanza Yanga wanachotakiwa kufanya ni kuwa motivate hao wachezaji kuwa tayari kuipambania timu. And then cha pili, sitarajii kama Yanga anaweza kwenda kumheshimu TP Mazembe kwamba akae nyuma apake basi asubiri counter, no. Najua Yanga atataka kwenda kuicontrol ile game. Umeona? Sasa kama unaicontrol game, make sure nafasi unazozipata unazitumia vizuri. Sijajua kama nani Dube ndo atakuwa ameanza au atakuwa ameanza Kennedy Musonda au Clement Mzize, sijajua. Kwenye CAF Champions League hutegemei kupata nafasi 5 au 10. Champions League unapata nafasi 2 au 1. Make sure unaziconvert kuwa magoli hizo nafasi. Yanga msimu huu wamekuwa na tatizo la kuscore magoli, wamekuwa na tatizo la umaliziaji. Dube anapoteza sana nafasi. Umeona kwenye game ile ya kesho, make sure nafasi unazozipata unaziconvert yanakuwa magoli. And then kama mna defend, defend as a team. Poteza mpira, kama mnakuwa compact kwenye 4-4-2, make sure mnakuwa compact, mkiba mpira mna control au mnapiga counter attack whatever. Lakini cha msingi ni hivyo vitu vitatu wavizingatie. Inshallah wanaweza wakaliwakisha vizuri taifa.
Pengine anasema kuwa hapewi nafasi. Analia kiwango chake ni bora kuliko mtu ambaye anayepewa nafasi.
Amesema eh?
Kwako wewe, kwa jicho la uchambuzi.
Baleke ndo amelia eh?
Amelia huko, anataka akimbie na muda.
Wewe umemsikia analia au?
Namsikia analia.
Mimi sijaisikia, ila wewe nitumie bwana.
Kiupande wako wewe.
Mimi niliwasiliana na wakala wa Baleke before hajajoin Yanga. Unajua yule wakala Fausti amekuwa wakala wake kwa muda. Ila baada ya Baleke kutoka Simba kwenda Ittihad, Yanga walimtaka na tunajua Yanga hawana mahusiano mazuri na Faust. Kwa hiyo wamewahi kugombana kwa sababu Faust ndo wakala wa kina Yani Kibangala, akina Juma Shabani, kulitokea shida hapa kati. Kwa hiyo Yanga wakaacha kufanya naye kazi. Umeona? Kwa hiyo walivyomtaka Baleke wakamwambia Faust, I mean wakamwambia Baleke kama unataka tukusajili achana na Faust. Baleke akaenda kuachana na Faust. Ila mimi alichoniambia wakala wake ni kwamba Baleke alikuja vizuri Simba. Akaanza vizuri, anafanya mazoezi, anascore magoli. Baadaye try again anampigia simu, huyu Baleke mbona simuelewi? Baleke mvivu mazoezini, Baleke hayuko clinical enough, hawezi kuconcentrate. Baadaye ameenda Ittihad. Mechi mbili za mwanzo kafunga magoli. Baada hapo Baleke kapoteana. President wa Ittihad anampigia Faust simu, huyu Baleke mbona alianza vizuri, sasa hivi anachelewa mazoezini, ni mvivu na nini. Hichi kitu sio kwa bahati mbaya. Inawezekana ndo kitu ambacho amekileta na kukikopi pale Yanga. Sasa taarifa ni kwamba Yanga wanaachana na Baleke this January. Timu kama Namungo wanamuhitaji. Umeona eh? Kwa hiyo kama shida ingekuwa ni Gamondi, basi ilibidi Ramovic ampe nafasi. Lakini hata Ramovic naye anaonekana hampi nafasi. Sasa shida ni ya nani? Eti waandishi. Shida ni ya nani? Eh? Shida ni ya nani? Eh? Jibu.
Okay.
Gamondi hakumpa nafasi. Kaja Ramovic naye ampi nafasi. Shida ni ya nani hapo? Wewe unavyohisi. Plus hayo maneno ya wakala niliyokuambia.
Itakuwa juu kuna uongozi.
Eh?
Itakuwa juu.
Sio Baleke. Sio Baleke mwenyewe.
Itakuwa juu.
Lakini wewe unaamini kuna miguu ya Baleke kuisaidia Yanga endapo angepewa nafasi?
Baleke ni mshambuliaji mzuri, lakini unajua kipaji bila juhudi hakiwezi kuzaa. Wewe mwenyewe unajua unafanya kazi, uko kwenye media, ni kweli una kipaji, bila juhudi huwezi kutoboa. So iko hivyo.
Unamwona Dube akisalia ndani ya Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi ana goli hata moja.
Dube.
Ya Dube watamvumilia, Dube watamvumilia, lakini mwisho wa msimu kama haja proof atanyolewa.
Kwa Jonathan Sowah.
Mshambuliaji mzuri, yuko free agent, ameachana na timu yake ya Al Nassr ya Libya, alivunja mkataba, amefanya mazungumzo na Yanga. So tusubiri tuone itakuwa.
Tutegemee lolote lile.
Anything can happen. Yeah. Na ilibaki kidogo kumsajili kwenye dirisha kubwa, lakini kilichotokea ni kwamba Ittihad Al Nassr walikuwa wana tournament ambayo ilikuwa inaisha mwezi wa 8, na wao Yanga walimtaka mapema kabla ya mwezi wa 7 ili ahusike kwenye pre-season. Kwa hiyo timu yake ikawa imemzuia. Kwa hiyo Yanga wakawa wameachana naye. Lakini baada ya ile tournament kumalizika, so alienda kuvunja mkataba. So hii nilikuwa nazungumza naye jana, yuko Ghana kabisa kwao. Kwa hiyo sasa hivi hana timu. Kwa hiyo anything can happen. Unaweza ukashangaa anytime done deal. So of course ameniambia mwezi ujao atakuwa Bongo hapa.
Swali langu la mwisho. Simba ndio wawakilishi pekee kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho. Na hizi timu zimekuwa zikizungumza kuleta ubingwa hata wa ligi ya mabingwa shirikisho. Wao kufika finali, kufika robo wala nusu finali sio story kwao Simba. Endapo wasipofika finali haya mashindano kwa msimu huu watakuwa wamefeli.
Finali. Wasipofika hawatakuwa wamefail. Wakifika semifinal ni achievement kwao, kwa sababu misimu mingi wamekuwa wanaishia quarter final. Kwa hiyo this season wako na kikosi kipya, wako na wachezaji wengi wapya ambao hawana experience na michuano ya kimataifa, wako na kocha mpya ambaye hana experience na hii michuano. Kwa hiyo unatarajia akifanikiwa kuwavusha quarter final, kuwapeleka semi final kwao itakuwa ni achievement. Finali ni kitu kingine, kwa sababu mashindano unaoshiriki kuna timu nyingi zenye quality kuliko wao, kuna timu nyingi zenye experience kuliko wao. Kwa hiyo wao wanachokihitaji ni kufika semi final. Finali itakuwa ni bonus.
Pengine Simba ya msimu ulioisha 2023 2024 ilikuwa ikicheza kipindi cha kwanza inacheza vizuri, kipindi cha pili kama ina drop hivi, na Simba sasa hivi 2024 2025 bado hawajaupata.
Nadhani ni issue ya mwendelezo, lakini nadhani coach Fadlu atakuwa analifanyia kazi. Project yao bado ni mpya, mwalimu bado ni mpya, anahitaji muda zaidi wa kuendelea kukijenga kikosi na anahitaji pia upana wa kikosi, anahitaji quality zaidi. So unatarajia hii winter break kuna baadhi ya wachezaji wataongezeka, kina Elie Mpanzu, though Simba wanahitaji holding midfielder mwingine na number 10. Wakifanikiwa kuwapata, unatarajia kikosi chao kitakuwa Kinaimarika zaidi. Kwa hiyo ni issue ya muda mchache, lakini nadhani Simba wako kwenye direction nzuri. Cha msingi wanataka kustiki kwenye njia zao kwamba bwana, hii ni project ambayo tunahitaji tuende nayo misimu miwili mitatu. Sio unaleta wachezaji afu baada ya dirisha moja unawafukuza kama ambavyo wamekuwa wanafanya. Huwezi kuwa unajenga kwa design hiyo. So kama watakuwa na uvumilivu, I think itawalipa.
Swali ambalo mimi nilipanga nikuulize.
La mwisho eh?
Namalizia mimi.
Debra wakati anasajiliwa Deborah Fernandez, binafsi nilimwona alionyesha kiwango bora sana na alikuwa anacheza vizuri. Akaja akapata majeraha baada ya kutumika, tukasema ni majeraha, akaacha kuonekana uwanjani, akaonekana kwenye mechi akawa anapewa muda mchache. Zimekuja hata mechi za kimataifa tunaona hakuanza na kocha amekuwa anaanza na viungo wengine. Shida ni performance ya Deborah, shida ni nini kwa unavyofahamu wewe?
Binafsi mimi ni shabiki mkubwa wa Dibra, napenda aina ya football anayocheza. Ukihitaji utelezi kwenye midfield, Dibra anakupa vizuri. Lakini changamoto yake ni uwezo wake wa kupass mpira kwa usahihi. Nadhani bado ni changamoto, na kwa position anayocheza kiukweli anatakiwa kuwa na usahihi mkubwa wa kupasi mpira. Nowadays amekuwa ni mchezaji ambaye anapoteza sana pasi. Katika position anayocheza ukipoteza pasi ni aidha uadhibiwe au watu wakuhurumie. Sasa mwalimu ni kama anaona Dibra anarudi chini badala ya kwenda juu. Sasa sijajua amekutana na wadada wa mjini wamemtepetesha, sijajua, lakini ni mchezaji ambaye anaonekana na kitu kikubwa. So inabidi arudi kwenye uwanja wa mazoezi, angalie wapi anakosea na ye mwenyewe anaweza kuimprove na kurudi akiwa stronger zaidi, lakini ajue kwenye position yake kuna competition. Tayari kuna mwamba anaitwa Okejepha. He's doing brilliant, napenda sana. Cool, calm, corrected, pass mpira vizuri, ana composure, anaweza kuset tempo ya mchezo. Kwa hiyo ajue sehemu anayocheza kuna competition. Kuna akina Kagoma pia wanarudi. Yeah.
Pengine toto kujiunga pale Simba Sport Club. Unaona Simba Sport Club wakimpata Faisal Salum atakuwa ametibu hilo tatizo.
Yeah, Fei ni mchezaji mzuri, anaijua vizuri ligi, he can score goals, he can assist. Ni mchezaji ambaye ni ndoto ya kila timu Tanzania kuwa naye.
Swali la mwisho. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye kabla hajafika Tanzania mimi nilikuwa nafuatilia sana ukurasa wako, ulikuwa unamtaja kama mmoja kati ya wachezaji ambao wana talent ya juu na ukaelezea vitu vingi. Amekuja, tumemuona, namba zake mpaka sasa ni nzuri.
Ila ni tia maji tia maji.
Tumeshuhudia mashabiki wakilalamikia staili yake ya uchezaji na wapo ambao wanahoji kwa nini bench kuna mtu kama Awesu anaweza kucheza ile nafasi na asipewe namba. Sasa unavyodhani wewe, pamoja na uzuri ambao alionao Ahoua na jinsi unavyofahamu wewe, lakini kwa nini mashabiki wanamlalamikia?
Mimi sitaki kumtetea mchezaji kwa sababu naye kwa siku za hivi karibuni amekuwa anashuka, lakini lazima pia tuheshimu mchango wake uwanjani. Ndo amefunga magoli mengi kuliko wachezaji wote wa Simba, ndo mwenye assist nyingi kuliko wachezaji wote wa Simba. Sio kitu cha mchezo my friend. Ukichukua yale magoli na assist ukachomoa, inawezekana Simba unamkuta nafasi ya 10 kwenye ligi, inawezekana Simba unamkuta katolewa kwenye Confederation. So kile ambacho amekiimplement mpaka sasa hivi kimefikisha hapa Simba ilipo. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu bado ni kijana mdogo miaka 22, inawezekana anahitaji adaptation time, kuna vitu inabidi aifanyie kazi. Akiwa na mpira anatakiwa kuwa na utulivu, anatakiwa kujua muda wa kuachia mpira sehemu ambayo ni sahihi ili vitu vitokee. I think ni mchezaji ambaye atakuja kuwa bora zaidi kadiri muda unavyosogea. Ni kama Stefani, msimu wake wa kwanza alistruggle, lakini msimu wa pili kila mtu alinyoosha mkono.
Okay, shukrani sana.